Manchester United. Nakwambia shida ni nyingi nani. Angalia hii picha hapa chini. Huu ni mchezaji Kobbie Mainoo, huu ni mchezaji Rasmus Højlund na huu ni mchezaji Alejandro Garnacho. Sasa hivi ninavyozungumza, mchezaji Alejandro Garnacho amejiunga na timu ya Chelsea. Mchezaji Rasmus Højlund amekwenda on loan kule Napoli. Alafu pia Kobbie Mainoo yeye mwenyewe anasema anataka kuondoka Manchester United. Though Manchester wamesema hawataki aondoke, abaki apiganie nafasi yake, lakini yeye mwenyewe anataka kutoka Manchester United aende kwingine labda on loan ndio apate ile playing time. Kuna kitu hapa, kuna message hapa. Manchester United kuna shida. There is a problem. I don't know, kocha alizungumza juzi. Ndio fuatilia ile interview yake baada ya kupigwa na timu ya Grimsby. Walitandikwa vibaya sana kwa timu kadogo. Kuna timu yangu hapa mtaani inaitwa Mseto. Inaweza shika hii Manchester United, inaweza itandika vibaya sana. Mseto FC inaweza piga Manchester United. Anyway, tuachane na hayo. Kuna shida ndani ya Manchester United. Kocha alizungumza interview yake, kama ulifuatilia kiundani zaidi, kuna mambo ambayo alikuwa anazungumza kiundani fulani hivi, lakini I feel like kuna shida kubwa sana katika timu ya Manchester United. Si story ya mfumo. I don't know what. Huyu kocha atamaliza kweli huo msimu? Wewe unaona kama Ruben Amorim atamaliza huo msimu katika timu ya Manchester United? Because mambo ni ngumu, mambo ni noma sana.